Mzima jamani.
Jamani, asante. Kuna watu wana hofu, wanahisi pengine ndoa imeshafungwa kabisa, maana ndoa za Kiislamu ukiona natangazwa hivi kwa ukubwa, ujue tayari washafunga ndoa kimya kimya kupisha husda.
Ndoa ni siku nyingi kwa kweli, ila sasa si ya kuhalalisha hivi, lakini ile ndoa yenyewe ni siku nyingi.
Ilishafungwa. Mwenzangu Husda. Watu wana mambo mengi.
Na husda zao.
Kwa hiyo Mama Mobetto, hiyo ndoa ilifungwa kimya kimya, hakuna hata mtu yote alioalikwa.
Sasa sisi hapa si nyumbani kwao.
Nasema ilifungwa kimya kimya, hakuna watu walioalikwa, ilikuwa ni nyinyi tu.
Walikuja baadhi ya watu wa familia, familia yake ni familia ya GSM, kwa hiyo wapo familia waliokuja.
Ndugu wa karibu. Sawa sawa.
Sababu mwanzo walikuwa walituma wawakilishi kutoka GSM waliokuja kuleta posa. Kuna shughuli nyingine mbili ngapi ziliendelea hapo katikati kabla haikuwa live.
Kwa hiyo Mama Mobetto tunasema kinachoendelea hapo ni sherehe sherehe tu, lakini jambo jambo lishapita.
Ni sherehe sherehe. Azizi na Hamisa ni mke na mume tayari muda mrefu.
Oyo, wenye husda na husda zao.
Tena wenye chuki na chuki zao.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni kama miezi mingapi tangu imefungwa?
Miezi Hamisa baada ya kutoka kwao kulikuwa kama miezi 4 hivi nadhani. Mambo mengi mnaona hayo mavideo, ni muda mrefu vitu vilishafanyika.
Kwa hiyo umefunga ndoa ni
Ni vitu vinaendelea ambavyo sasa hivi tu vipo program, lakini vitu vingi vilishafanyika.
Basi kwa ufupi tusikuchoshe, asante sana mama, hongera, inshallah tutakuwa tuko pamoja.
Karibuni, nitafurahi nikiwaona Gea na heka heka zako.
Jamani, tutakuja, msubiri sare.
Haya,
Sawa, nikifika ofisini na wasema mtu awaletee. Karibuni, sherehe pamoja.
Yaani hata usijali, tuko pamoja.